Maelfu ya wakazi wa Buxton wameachwa bila makao baada ya tinga kubomoa makazi yao.
Na jumla ya majumba 16 yamebomolewa, wenyeji wasijue pa kwenda, huku wengi wao wakidai kuwa hawajapokea fidia ya shilingi 240,000.
Na kama anavyoarifu mwanahabari Francis Mtalaki ni kwamba ilimlazimu mbunge wa Mvita kusitisha ubomozi huo na kulaani vikali hatua ya mwekezaji na serikali ya kaunti kwa kutowapa wakazi muda wa kuondoka.
Jumba moja hadi jingine, tinga hii kuanzia majira ya asubuhi imekuwa ikiporomosha milango, madirisha na mali ya wakazi wa Buxton. Hasara ya mali ya wakazi ikidhihirishwa kila kona, huku kila mmoja akiwa mbioni kujaribu kuokoa mali yake.
Wengine wanalia, wamama wajui ende wapi. Sasa kama unavyoona upande ule wameshaanza kubomoa. Kuna mwingine ni mzee, huyo mama sahii unavyoona niko mchafu, ndio tumetoka kumbeba kule juu.
Wamekata maji, wamekata moto. Kuna mama pale watu, nimepita ule upande karibu na barabara, kuna watu wameketi tu sasa nje, mtu ajua ataelekea wapi. Hiyo ni haki kweli? Ushang'oa dirisha, nani ataishi hapo?
Wenyeji wanadai kuwa hakuna ilani iliyotolewa kwao kuhama siku tatu tu baada ya uamuzi wa mahakama, na kuwa wengi wao hawajapokea fidia ya shilingi 240,000.
Tumefanyiwa vitu mbio mbio, hatuna yani, tumepelekwa kama ambaye hatu belong kwa hii nchi.
Kama yeye kweli he's a leader who even wants to vie for presidency, he should come here and stop this operation that is happening here and let people remove their things, find houses and go and live.
Mbunge wa eneo hili Abdulswamad Shariff alifika na kuamuru kusimamishwa kwa ubomozi huo, ila tayari asilimia kubwa ya majumba yalikuwa yamekwisha ong'olewa milango na madirisha, wengi wakisalia kutazama tu mali yao wasijue cha kufanya wala pa kwenda.
Tumekubaliana na wao ya kuwacha watu waweze kutoa hii mali, wenyewe watatoa mali yao, lakini it is not right. Kama wengine ambao kwamba hata pesa haijaingia kwa akaunti yao mwafanyia hivi, wengine wanaambiwa kwa no money has been transferred na wamesign.
Mwekezaji ambaye ni mfanyabiashara Suleiman Shahbal na serikali ya kaunti wamelaumiwa kwa kile wakazi na baadhi ya viongozi wamekariri kuwa sheria haikufuatwa, watahiniwa wa mitihani ya kitaifa pamoja na chuo kikuu kilicho karibu zimeathirika.
The Tom Mboya School, there's no power right now. Methodist University, there's no power right now. And Kenya Power are not the ones who disconnected power. Hii power ilikuwa disconnected from the transformer by unknown people.
People are waking up and taking others like animals. You decide, you do it. Tunaelewa koti ilipitisha, lakini watu walikuwa wapewa at least 90 days baada ya kupitisha ile koti, ama at least 60 days.
Baadhi ya wakazi wamedai kwamba bado hawajapokea hundi lao la shilingi 240,000, sasa wakiilaumu serikali ya kaunti ya Mombasa kwa kuharakisha shughuli ya kuweza kubomoa makazi yao. Francis Mtalaki, Rangi ya Citizen, Mombasa.